Ni Jumapili nyingine ya tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Upako Mtakatifu umetamalaki mahali hapa. Waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima wakiendelea kuimba nyimbo za mapambio ya kulisifu jina la Yesu. Itakumbukwa Jumapili kadhaa zilizopita waumini hawa walikuwa wanasali katika ukumbi wa Tanzanite uliopo maeneo ya Kimara Korogwe, lakini mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Alberto Msando jana nimefanya naye mahojiano na akasema kwamba wamesitisha waumini hao kufanya shughuli zao za ibada pale kwa sababu kibali ambacho kilitolewa kwa waumini wa kanisa la ABC kufanya semina katika eneo lile na baadaye waumini wa kanisa la Gwajima kuungana nao kimeishia, na hivyo hawakupaswa kuendelea kwa pale. Hivyo leo waumini wa kanisa la Gwajima wametafuta mbadala na wamekuja kwenye eneo jingine hili la ukumbi wa Kilato. Nikukumbusha tu ya kwamba katika mahojiano yangu ambayo niliyafanya na DC Msando jana, alisisitiza ya kwamba waumini hawa hawajazuiwa kufanya ibada katika eneo ambalo linakuwa halali, lakini hawatoruhusiwa kufanya mikusanyiko isiyo halali. Licha ya kauli hiyo ya DC Msando, nikazungumza pia baadaye na Askofu Mwana Mapinduzi na akasema kwamba wao wataendelea kufanya ibada kama kawaida, lakini watahakikisha kwamba wanafuata sheria. Mpaka sasa hakuna, sijaona jeshi la polisi ama sijaona magari ya polisi, na tunaendelea kufuatilia ibada ikiendelea hapa. Na kama unavyoona pembeni yangu, waumini wa kanisa la Gwajima wako hapa wakaendelea kufanya ibada kwa sababu ndani kumejaa watu wengi kweli kweli, waumini wanaendelea kuimba. Sasa kinachoendelea hapa ni mapambio, watu wanaimba, wanasifu ukubwa wa jina la Yesu Kristo Jumapili hii, na ibada inaendelea kama kawaida. Watu ni wengi ndani, watu wameendelea kuwa wengi pia eneo hili la nje. Kama unavyoona viti vinaongezeka hapa kwa sababu ya idadi ya watu, na wanaonekana watu wanazidi kuja kuendelea kufika katika eneo hili ili kuendelea kufanya ibada. Hali mpaka sasa ni shwari. Hali mpaka sasa ni shwari, hakuna vurugu wala chochote kile ambacho kinaonyesha kuhatarisha hali ya kiusalama, na ibada inaendelea. Tuko hapa, tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika eneo hili.
Imba na kanisa, sema si. Hebu inua sauti. Nina ushuhuda, sema nina historia. Hata usiyafanye nijibu bado nitaamini kwenye uvuli wa mauti wala matunda tele. Nitaamini. Mimi siogopi Bwana, kwani nina siri naye wa amani.
Jioni yaniburudisha
Hosana,